Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes sir. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV, karibu sana. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka hapa Bina Online TV. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea news mbalimbali za entertainment, lakini pia michezo na news zingine zozote zile. Sasa kama tunafahamu kwamba siku mbili zilizopita kulikuwa na zoezi la ugawaji wa tuzo za muziki hapa Tanzania, yani Tanzania Music Award. Kuna baadhi ya wasanii hawakuweza kushiriki kabisa kwenye tuzo hizi hapo, lakini pia kuna wengine waliweza kushiriki kwenye tuzo hizi hapo. Pia tutoe pongezi kwa wale ambao walishiriki na kushinda tuzo hizi hapo, kwa sababu kulikuwa na mtanange mkali sana na competition kubwa kwenye tuzo hizi hapo. Sasa moja kitu ambacho kimenifanya nikuletee habari hizi hapa ni ile tuzo ya Diamond ambayo alipewa tuzo ya heshima, tuzo ambayo imeendelea kuibua mijadala tofauti tofauti na baadhi ya wasanii wameendelea kuonyesha hisia zao, yani wameendelea kuonyesha hisia zao kwa Diamond kupewa tuzo hii hapo. Moja ya wasanii ambao walitoa comment zao kwenye tuzo ambayo Diamond alipokea ni Wakazi. Tunafahamu kwamba Wakazi kwa siku za hivi karibuni amekuwa akikosoa baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava. Tuliona kipindi fulani aliweza kumkosoa video ya Diamond ambayo aliitoa. Tuliona kuna vitu baadhi alikosoa, lakini hakuishia kwa Diamond, ameweza kufanya hivyo kwa wasanii tofauti tofauti wa hapa Tanzania. Hivyo tulipata nafasi ya kuzungumza naye Wakazi, alituambia kwamba anashangaa kwa nini Diamond wamempa tuzo ile pale ya heshima ikiwa kulikuwa na watu ambao wamefanya vitu vikubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini haimaanishi kwamba anadharau kitu ambacho Diamond amekifanya kwenye muziki wa Tanzania ama kitu ambacho Diamond ameachieve kwenye muziki wa Tanzania. Anajiuliza kwa nini watu kama Kitime, amemtaja Kitime, nadhani tunamfahamu ni nguli wa muziki kutokea hapa Tanzania, lakini pia amewataja watu kama Lady Jaydee, amewataja watu kama kina Vanessa Mdee. Anajiuliza kwa nini wasanii hawa hawakuweza kutunukiwa tuzo za heshima kwa sababu wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hayo yalikuwa ni maneno ya msanii Wakazi. Ukiachilia mbali na Wakazi, kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wamejitokeza na kuhoji tuzo ambayo Diamond amepewa. Sasa kutokana na hayo yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu kuonyesha hisia zao kutokana na Diamond kupewa tuzo ile pale, lakini pia kulikuwa na watu ambao walikuwa positive, wanaona Diamond anafaa kupewa tuzo ile pale kwa sababu ameweza kuachieve vitu vikubwa sana. Sasa mtangazaji kutoka kwenye redio ya Wasafi, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmiliki wa redio ya Wasafi. Tunafahamu pia Juma Lokole anafanya kwenye redio hiyo ya Wasafi. Sasa Juma Lokole amejitokeza na kuwajibu wale wote ambao wanaona kama Diamond hakustahili tuzo ile pale. Ni kwamba anasema Diamond kwanza anastahili kupewa tuzo ile pale kwa sababu ya vitu vingi ambavyo amefanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Moja ya kitu ambacho yeye anadai kwamba Diamond amekifanya ni kupandisha thamani muziki wetu wa Tanzania, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia, licha ya kwamba kuna baadhi ya mapungufu ambayo Diamond anayafanya na wameyaona, lakini kitu ambacho wanakubali ni kwamba jamaa design kama amebadilisha kabisa mwenendo wa muziki wa Tanzania na ameupeleka mbali zaidi. Hivyo Juma Lokole amewaomba watu kuthamini mchango ambao Diamond amefanya kwenye muziki wa Tanzania na kuona kwamba kile tuzo ambayo Diamond ametunukiwa anaistahili kabisa. Kuwepo ma legend wengi ambao wamefanya vizuri na wamefanya makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava ambao Wakazi aliwataja kama Sugu, Mr. Kitime, Vanessa Mdee, Professor J. Tunafahamu kwamba Professor J this time ni mgonjwa na yuko Muhimbili anapigania afya yake, lakini katika usiku ule wa tuzo aliweza kushinda tuzo mbili nadhani kama sijakosea. Watu wengi sana wamezungumza mambo mengi kuhusiana na tuzo ya Diamond Platnumz kupewa, licha ya kwamba yeye mwenyewe hakushiriki kabisa kwenye mchakato wa ugawaji wa tuzo hizi hapo, na wasanii ambao anafanya nao kazi ambao wako chini ya WCB, yani wako chini ya recording label yake ya WCB, hakuna hata mmoja ambaye alijitokeza kushiriki kwenye tuzo hizi hapo. Wewe mtazamaji wa Bina Online TV unaona nini? Je, ni Diamond Platnumz amestahili kupewa tuzo hii hapo, ama kuna upendeleo fulani ambao umefanyika, ama ilikuwa ni njia ya
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.